Sasa Shinyanga, ambapo uongozi wa wilaya Kahama mkoani Shinyanga umewaonya baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo wanaojihusisha na mauaji ya vikongwe kuacha vitendo hivyo kabla ya hatua dhidi yao hazijachukuliwa. Onyo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya Kahama Fadhili Nkulu wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Chona katika halmashauri ya Ushetu, na kuongeza kuwa tayari watu wawili wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Grayson Kakuru anasimulia zaidi kutoka Kahama, Shinyanga.
Ni kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kahama mkoani Shinyanga ikitembelea makazi ya wazee vikongwe wawili katika kijiji cha Chambo wilayani humo ambao siku chache zilizopita waliuawa na watu wasiojulikana, chanzo kikidaiwa kuwa ni wazee hao kujihusisha na imani za kishirikina zilizosababisha kifo cha mama mjamzito kilichotokea wakati akijifungua. Na kisha mkuu wa wilaya hiyo Fadhili Nkulu akaamua kuzungumza na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho katika mkutano wa hadhara ambao akaamua kuweka hadharani mtuhumiwa wa kwanza wa mauaji hayo.
Mwenyekiti wa kijiji ameshiriki hili jambo ambalo limetokea, na mimi nasema kitu kimoja, mpeni na taarifa yeye na wenzake wote kule alikokimbilia, akaende huko huko, asikanyage hapa hata siku moja. Yeye pamoja na wenzake wote walioshiriki asikurudi hapa, atafute visa ya kuishi kwenye nchi nyingine, kwa sababu nitamtangaza Tanzania nzima. Tagharamia kutangaza kwenye magazeti, tagharamia kutangaza kwenye TV, kwenye bango na kila mahali. Hana pa kukimbilia.
Na sasa wengine anasema ataondoka nao.
Leo tutaondoka na watu hapa, tunayo majina yao hapa, tutaondoka na wengine wako hapa hapa, tutaondoka na watu hapa. Wawili tayari tunao kwenye gari, tutachukua mmoja mmoja mpaka watakapoishi. Kazi hiyo mimi naiweza na nashukuru mmenipa hiyo kazi. Haiwezekani, siwezi kuwa mkuu wa wilaya hapa kwenye mauaji, na hatutaishia hapo. Nimesema kwamba majirani tunawachukua na ndugu, kama ulikuwa unakaa naye wewe akaua, tunaondoka na wewe.
Lakini kwingineko, katika tamasha maalumu la mahafali ya shule ya msingi ya Rocken Hill wilayani humo lililokutanisha wadau mbalimbali wa elimu mkoani Shinyanga, ambao wakakiri kuwa swala la mauaji ya vikongwe bado linatia doa Tanzania,
Mauaji ya vikongwe bado na lenyewe ni changamoto, bado hili nalo ni changamoto, kwa sababu hili swala lilikuwa linatia doa, lilikuwa linaleta aibu katika nchi yetu. Ukienda nchi zozote zilizoendelea wanakushangaa, wewe vipi wewe unasema wewe ni mkurugenzi, mkurugenzi gani mnaua watu nyinyi? Tunashindwa kujitetea.
na wito ukatolewa kuwa kila mmoja kupambana na mauaji hayo.
Naomba tusimame, tuendelee kutoa elimu, taasisi zisimame, serikali isimame, kila mmoja wetu asimame, tutafika mbali.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.